Ya wakazi 1900 wa mtaa Kisoko, kata ya Luchelele, wilaya ya Nyamagana, mkoani Mwanza wamekumbwa na hofu ya usalama wa maisha yao baada ya watu wasiofahamika kuvamia baadhi ya nyumba na kisha kuzitembezea kipigo familia hizo sambamba na vitisho. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi ameahidi kufanya uchunguzi wa kina dhidi ya sakata hilo ili kudhibiti hali hiyo. Henry Kavirondo anatoa taarifa zaidi.
Hali hiyo imejiri baada ya watu wasiofahamika wakiwa wameficha nyuso zao mithili ya ninja kuvamia nyumbani kwa Christopher Sentimea na kisha kuitembezea kipigo familia hiyo, jambo linaloibua hofu kwa wakazi wa mtaa huo. Kutokana na hali hiyo, wananchi wameliomba jeshi la polisi kuimarisha ulinzi wa eneo hilo pamoja na kuwasaka watu wanaojihusisha na vitendo hivyo wanaodaiwa kubeba silaha za moto wakati wanapofanya uvamizi.
Wakiwa na mapanga na marungu wakaanza kushambulia familia ya Christopher. Walipotoka pale ndipo Christopher alikimbia kusikojulikana, wakabaki kushambuliwa wale wadogo zake na Christopher.
Walikuwa na bastola, watu wanawatishia pale, lakini mpaka dakika hii kitu kinachonisikitisha sasa, hawajakamatwa wao. Je, vyombo vya dola wako wapi?
Tunashangaa sasa familia iliyoonewa ndiyo iliyowekwa rumande, ambao waliovamia ndio tunawaona wanatesa mitaani na mpaka sasa hivi wanaendelea kuonea watu.
Naomba tu serikali kwa kweli iangalie na kuwasaidia wale watu, sababu mpaka sasa hizi tunavyosikia bado wako ndani, wamewekwa ndani. Na huyo Jackie japokuwa alipigwa, lakini tunasikia na yeye bado na yeye kawekwa ndani.
Kwa upande wake, balozi wa mtaa wa Kisoko Mwajuma Mabula akazungumzia jinsi alivyoshuhudia moja kati ya matukio hayo, huku akishangazwa na hatua ya jeshi la polisi mkoa wa Mwanza ya kutowakamata watuhumiwa wa vitendo hivyo hadi wakati huu.
Tunasikia kwamba Christopher ndio anatuhumiwa kwamba yeye amevamia na mpaka saizi yuko selo. Hilo liko kinyume. Christopher hakuvamia, tulikuwa naye sisi kama viongozi wa serikali ya mtaa na tuliondoka, ilikuwa ni amani amani.
Hata hivyo, chanzo cha uvamizi huo kinaelezwa kuwa ni migogoro ya ardhi inayodaiwa kudumu kwa kipindi cha takriban miaka 2. Henry Kavirondo, Channel 10.